Wa West TV.
Kwa mara nyingine tena tunaongea michezo na leo tunaye hapa dada Lina Yanga. Lina Yanga, huyu mtu na Kiingereza chake mjini. Bwana Lina Yanga, mambo vipi?
Poa, I'm so good. I'm happy. I'm at my branch of Gerezani. Whenever the interview meets me here, I should say the good things of my branch of Gerezani Kariakoo. Yeah.
Asante sana. Sasa Lina, leo tunataka tuzungumzie namna kocha Robertinho Mr Objective ametimuliwa bwana. Wewe unaizungumziaje?
Kocha Robertinho bwana, itakuwa labda kilichomchanganya sana ni ile sabu aliyofanya akamweka mbeba zege instead of kumweka na nili mchezaji anayejua kucheza. Alifanya sabu ya mwisho akamtoa Kibu Denis akamweka nani? Nixon. Yule Nixon sio mchezaji, yule ni mbeba zege ili awe na kifua. Kwa hiyo
Bwana, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe Simba kuna mtu anabeba zege.
kuna mtu anabeba zege, yani kuna wachezaji hao kwenye ligi yetu wapo wawili. Kuna mmoja yuko Azam anabeba zege, ingawa huyu yule ameshajitolea mkosa, amefunga goli majuzi hapa, sijui alikuwa anacheza na nani akafunga goli. Lakini sasa Miquissone ndo bado anajitutumua kwenye ule uzege, anataka sasa tumuone kwamba yeye ni mtu. Itakuwa ile sabu imechanganya, ndo maana kocha Robertinho wamemtoa. Mimi kocha Robertinho ukiniambia sio mzuri bwana, mimi lazima nikupinge kwa sababu kocha Robertinho tumekutana naye mechi 5. Almost tumekutana naye Vipers akiwa Vipers, tumekutana naye akiwa Rangers, tumekutana naye I think ilikuwa mechi ya Nabi walipotufunga 2, tukakutana naye Ngao ya Jamii, mechi zote alikuwa akishinda. Kwa hiyo ukiniambia sio kocha mzuri, bali ni maamuzi ya uongozi wa Simba tu kupayuka payuka, sijui wamelala wakaota kisa tano zimewachanganya wakaamua wamfukuze. Kwa hiyo anything can happen. Simba sasa hivi lolote nawaambia. They are going to say they are bewitched, why not?
Bwana.
Kabisa wanaenda kusema kwamba wameroga, kumbe hamna, wenyewe wanajiroga wenyewe, wanajichanganya wenyewe. Huwezi kuchukua maamuzi ya unajua ukija kufanya maamuzi, fanya maamuzi ya busara, jitathmini. Wewe unakurupuka from today unamfukuza kocha Robertinho. Kuta kuna timu zingine anaenda hatokaa mwezi ameshapata timu. Yeah, they should sit and settle their things. Simba, if there is conflict between the leaders there, they should settle things so that they can reach their team at the termination which are good.
Yes. Bwana, kwa hiyo kumbe unataka kuniambia kocha Robertinho hana makosa. Ina maana Simba wamemuonea. Sasa hebu niambie, Simba wanaweza kupata kocha wanayemhitaji kwa kipindi hiki ama je, Simba shida iko wapi unayoiona wewe kama Lina Yanga?
Mimi kwa sasa tetesi ni nyingi sana. Maana nasikia yani kuna bato la nguvu kati ya Simba na Azam. Azam anamtaka kocha Nabi. Nasikia na za chini ya kapeti wanamtaka kocha Nabi. Sasa hivi ni free agent kocha Nabi, ameshatoka kule Farambati. Huwezi kuwachezeshia ujinga ukategemea watakuacha Farambati. Wanataka ushindi, wanataka persistence, wanataka persistence performance. Kwa hiyo sasa hivi ni free agent. Na kingine Senzo Manzoki sasa hivi ni free agent na yeye ameachana na timu yake ya huko China. Kwa hiyo sasa nasikia Azam wanamtaka na Simba wanamtaka still. Maana waliwahi kumleta kwenye uchaguzi. Sasa hivi nasikia wanamtaka. Kwa hiyo bato ni kubwa hapa, bato ni kubwa. Sijui watawapata makocha ambao ni wa kuwafikisha their final destination. Maana hizi timu zinahangaika, mara Uturuki leo zimeenda kufanya pre-season, mara wapi Tunis zimeenda kufanya, hazieleweki, zinanengeneka, zisipotulia. Yanga will be the best ever.
Asante. Bana, sasa mimi nataka nijue, umesema kuna Cesar Robi Manzoki, kuna kocha Nasreddin Mohamed El Nabi. Je, wanakwenda kuwa ndio Azuma wa Simba?
Labda Azuma anaweza, unajua Azuma inatibu nanili zote. Maana walimleta Manzoki kwenye uchaguzi. Yaani ndio maana kuna usemo, kuna sijui mtu alisema kwamba Simba ni wajinga, yani hawata, yani mnadanganywa kabisa mashabiki, mnaletewa Manzoki na nyewe mnasema Manzoki amekuja. Kwa hiyo hili bato mimi nalitaka, lakini haiwezi kuwa Azuma. Mchezaji mmoja hawezi kuja kutibu kikosi. Na kingine wakimleta kocha mpya mpaka aje kuifanyia timu iko right, iwe na cohesion nzuri, waweze kumatch wachezaji wapate first 11 squared, itawachukua muda sana.
Wewe kama Lina Yanga uko upande gani? Simba afanye vizuri ama Simba Abolonge.
Abolonge tutandike 10 tuweke historia.
Haya, asante sana. Sasa nataka nizungumze leo.
Wa West TV.